Wa subhana. Inshallah tunaanza kwa kusema kwa nukta ya kwanza, tunasema hivi: mtu anapolala kisha akaota kuwa kaliona kaburi usingizini mwake, basi njozi hiyo inajulisha kuwa hilo ni gereza na unatahadharishwa sana kujilinda kwa Allah usijeingia gerezani. Pia kuota njozi ya kaburi pia maana yake unapoliona kaburi usingizini, maana yake inajulisha safari ya mbali, au inajulisha kwako wewe ni uoga, au inajulisha kwako wewe kuoa au kuolewa. Itategemea tu ile njozi ya kaburi ulipoiota, kuna mwendelezo gani wa nukta gani zilizoendelea mbele, au huku nyuma kabla ya kuliona kaburi usingizini mwako, nyuma yake kulikuwa na nukta gani zilizokwisha anza, ndipo unaweza kupata tafsiri kamili namna gani ilivyo. Lakini kwa ufupi tu, kaburi kama kaburi maana yake ni hilo. Lakini pia ama nukta ya pili ya kuota njozi ya kaburi.